Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, viongozi wa matabaka mbalimbali leo walizuru makao ya mwenda zake Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi katika eneo la Kabarnet Gardens ili kumkumbuka na kuipa familia yake pole. Huyu hapa Grace Kuria na matukio ya leo.
Mmoja baada ya mwingine walimiminika katika makazi ya hayati Rais Moi na kupokelewa na mwanawe ambaye pia ni seneta wa Baringo Gideon Moi, mwanawe Raymond Moi ambaye pia ni mbunge wa eneo la Rongai, miongoni mwa jamaa wengineo.
Because alipofungua repeal of Article 2A, most important decision that he took amongst many others. Nchi hii imepata amani tangu wakati huo.
We also remember him when the time came when he said now he has to hand over the baton. In Africa, it's an example to emulate.
Viongozi wengine akiwemo aliyekuwa naibu wake wa mwisho Musalia Mudavadi pia alikuwapo, gavana wa Machakos Alfred Mutua, gavana wa Meru Kiraitu Murungi, shirika la maendeleo ya wanawake, maafisa wa tume ya IEBC pamoja na mabalozi mbalimbali pia hawakuachwa nyuma.
Mzee was a man of faith. Towards the end of his life, he talked so much at his old age about eternal life.
Hayati Mzee Moi atapumzishwa siku ya Jumatano juma lijalo katika makazi yake ya Kabarak, kaunti ya Nakuru. Grace Kuria, KTN News.
Mtazamaji, kwenye